Asubuhi na mchana wa leo, tunachotakiwa zaidi ni kumtumaini Mungu awafufuae wafu. Huyo ndiye ambaye tunapaswa kumtumaini siku zote. Lakini pia ni vizuri kufungua mioyo yetu kwake. Fungua moyo wako kwa Bwana, mtumaini Bwana, lakini pia fungua moyo wako kwa Bwana. Hebu tuone Zaburi ya 62 mstari wa 8 hadi wa 9. Zaburi sura ile ya 62 mstari wa 8 hadi ule wa 9. Tuone kidogo hapo. Zaburi sura ya 62 mstari wa 8 hadi ule wa 9. Biblia inasema, enyi watu mtumainini siku zote nani? Bwana. Amen. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu, au ndiye tegemeo letu. Hakika binadamu ni ubatili. Wewe ambaye unamtegemea mwanadamu, tambua binadamu ni ubatili, na wenye cheo ni uongo. Yule kanali ni uongo, yule brigedia ndio, yule mkurugenzi ni uongo, maana kesho cheo hakipo. Katika mizani huinuka, wote pamoja ni hafifu kuliko ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunachotakiwa ni kumtumaini Mungu na kuifungua mioyo yetu kwa Bwana. Unajua, kama tumaini letu ni kwa Mungu, ambaye andiko linasema Mungu awafufuae wafu, ninaamini kwamba kama mmeweka tumaini kwa Bwana, naomba nikueleze hivi, hata maisha yako ambayo unaona yamepoteza mwelekeo, yeye Mungu afufuae wafu anaweza kuyafufua maisha yako tena. Anaweza kufufua hata afya yako. Ni kweli unaona afya yako ina hali mbaya, mambo yamekuwa magumu, afya si njema, lakini naomba nikwambie mchana wa leo, huyu Mungu afufuae wafu anaweza kufufua hata afya yako ikarudi, ukawa na afya njema, ukaendelea kufanya shughuli zako kama zamani. Lakini pia inawezekana uko mahali hapa, biashara yako unaona imekufa, mambo hayaendi. Naomba nikwambie mchana wa leo, huyu Mungu wa mbinguni tunayemwabudu au afufuae wafu anaweza kufufua hata biashara yako ambayo imeharibika, ambayo imekufa, kwa sababu yeye hafilisiki. Kilichopo tu, hebu mtumaini yeye, muamini yeye, fungua moyo wako, yeye anaweza kufufua biashara yako. Lakini inawezekana uko mahali hapa, ndoa yako imeharibika, ndoa yako imevunjika. Ninachoamini asubuhi ya leo, huyu Mungu afufuae wafu, yeye anaweza hata kufufua hiyo ndoa yako iliyovunjika, hiyo ndoa yako iliyoharibika, anaweza kuifufua tena ikarejea ikawa ndoa ya furaha na amani. Mungu hashindwi jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana uko mahali hapa, kazi yako imeharibika, huna kazi tena. Hebu siku ya leo tufungue mioyo yetu. Siku ya leo mtumaini Mungu.
Siku ya leo mwangalie Mungu huyo awafufuaye wafu, yeye anaweza akaifufua kazi yako ambayo umepoteza, anaweza akaifufua au akatengeneza mazingira ukapata kazi nzuri njema kuliko hata ile ya kwanza. Mungu wetu awafufuaye wafu anaweza. Lakini pia inawezekana uko mahali hapa, masomo yako unaona yameishia hapo, unaona huwezi kusoma tena, umekosa ada, masomo hayaendelei. Naomba nikueleze siku ya leo, fungua moyo wako, mtumaini huyu Mungu wa mbinguni. Yeye anaweza akafufua masomo yako tena, ukaenda shule, ukapanda vidato na vidato, ukaenda vyuo na vyuo, maana huyu Mungu awafufuaye wafu hawezi kushindwa kufufua masomo yako, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumeona na tumekumbushwa nini tunatakiwa kufanya. Huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Yako mambo yameibuka na mengine yataendelea kuibuka, lakini naomba nikueleze hivi, ili uvuke salama, ili upite kwenye mambo hayo, ni kuweka tegemeo lako kwa Mungu aliye hai. Ukitegemea wanadamu utapoteza, ukitegemea kazi yako utapoteza, ukitegemea wenye vyeo utapoteza, ukitegemea nafsi yako pia utapoteza. Lakini habari njema ni kwa wale watakaoendelea kumtegemea Mungu, hao watavuka. Ibuke dhoroba watavuka, ibuke shida watavuka, ibuke dhiki watavuka. Huu ni wakati wa kumtegemea Mungu. Sasa basi, inawezekana uko mahali hapa na umekuja tu ukasema ngoja leo niende kwenye kanisa hili la warokole hili, ngoja mimi leo niende hapo Majimeupe hapo, lakini ukweli ni kwamba hujaokoka. Sasa naomba nikueleze tu kwamba kama hujaokoka ni vigumu kwako kuendelea kumtumaini Mungu, huwezi. Ili uweze kumtumaini Mungu lazima uanzie mahali fulani, na mahali hapo unapopaswa kuanzia ni kumkubali Yesu ambaye amekuwa akihubiriwa siku zote ya kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na alizikwa siku ya tatu akafufuka, na yuko hai mbinguni milele na milele. Ukimwamini huyo leo, ukimpokea Yesu Kristo moyoni mwako leo, kuanzia hapo ndipo unaweza ukaanza kuishi maisha ya kumtegemea Mungu, ukafaulu kutokuweza kumtegemea mwanadamu, wala kutegemea nafsi yako, wala kutegemea cheo chako, wala kutegemea elimu yako. Kwa hiyo wewe ambao unajijua kwa kweli mimi bado sijaokoka, naomba tu nikwambie hii ni habari njema kwako. Hebu fanya maamuzi ya maana, umpokee Yesu ndani ya moyo wako, abadilishe maisha yako, ili na wewe sasa uanze kubarikiwa na Bwana, aanze kukufanikisha na kukuondoa mahali hapo ulipo na kukuweka kwenye sehemu nyingine iliyo bora zaidi. Kwa hiyo naomba nikukaribishe wewe ambao unasema niko tayari kuokoka mchana huu wa leo. Na naomba kanisa tusimame.
Wewe ambaye hujaokoka na unasema niko tayari leo kumpokea Bwana Yesu, karibu hapa mbele. Karibu hapa mbele. Hii siku leo ni kwa ajili yako. Karibu.
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze, chunguza Baba, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze, chunguza leo, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze,
Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu, tunakusubiri wewe ambao unasema kwa kweli leo na mimi namhitaji huyu Yesu abadilishe maisha yangu.
unigeuze moyo wangu wewe Bwana, ndiyo maana ninakuomba unichunguze, tumaini langu niweke kwako we daima, ndiyo maana ninakuomba unichunguze, chunguza Baba, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze, njia.
Karibu, tunakusubiri. Usiogope, wewe tu njoo, njoo. Mungu ni mwaminifu na Mungu anakupenda. Karibu. Karibu, tunakusubiri. Karibu. Wewe uliye tayari kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu leo, karibu, tunakusubiri. Usiogope, wewe njoo tu. Karibu, usiogope, karibu. Usisite, wewe tu fanya maamuzi, njoo. Kila unayemwona mahali hapa aliwahi kufanya uamuzi wa namna hiyo. Karibu, tunakusubiri wewe, usiogope, karibu. Yesu anakupenda na kuwazia mema. Wala usianze kujiangalia madhaifu yako, usianze kujiangalia mabaya yako, bali wewe njoo kwa Yesu. Yeye ni mwaminifu, anajua jinsi gani akusaidie, anajua jinsi gani abadilishe maisha yako. Karibu, usiogope, karibu. Karibu. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya ndugu hao waliokuja hapa mbele siku ya leo. Amen. Niseme tu kwamba mmefanya uamuzi wa maana ambao naamini kwamba hamtaujutia. Bali utasema, kwa nini nilichelewa kufanya hivi? Sasa unachotakiwa kufanya ni kufuatisha maneno haya ambayo yanakwenda kukuongoza, ambayo maneno haya yanakwenda kukupatanisha wewe na Yesu Kristo. Na baada ya maneno haya, kama utayafuatisha kwa kumaanisha kutoka moyoni, utapata msamaha wako wa dhambi zote na utahesabiwa haki leo mbele za Mungu. Na naamini kabisa kwamba utaondoka hapa ukiwa na furaha na amani moyoni mwako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu atakuwa imeingia ndani ya moyo wako. Sasa naomba tu funike macho yako, halafu fuatisha maneno haya. Toa tu sauti ya kutosha, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku hii ya leo. Nimejitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Naomba Bwana Yesu unisamehe.
Damu yako iliyomwagika pale msalabani initakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Na kuanzia leo ninakataa mikataba yote ya kishetani na ya kimila niliyoifanya kwa kujua na kutokujua. Ninaikataa siku ya leo. Bwana Yesu, karibu sasa ndani ya moyo wangu, utawale maisha yangu yote kuanzia leo. Amen. Kimefumba macho hivyo hivyo, naomba nitamke neno la baraka kwa ajili yako. Baba yetu Mungu muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya ndugu hawa waliolikiri jina lako siku ya leo. Nami Bwana Yesu, kama ulivyosema kwamba kila ajaye kwako hutamtupa kamwe, nami mfalme na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Nacho kusihi Bwana Yesu, naomba wapate kibali machoni pako. Kila nguvu za giza zilizokuwa zimewashikilia, kamba za mauti zilizokuwa zimewashikilia, roho chafu zilizokuwa zimekamata maisha yao, roho za dhambi zilizokuwa zimekamata maisha yao, ninaamuru kwa jina la Yesu sasa vikawaachilie kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Pepo wote wachafu na waamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, toka mwachilie, toka mwachilie, toka mwachilie, toka mwachilie, toka mwachilie, toka mwachilie katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nakushukuru mfalme kwa wokovu huu ulioufanya kwa ajili yao. Asante kwa kugusa mioyo yao, asante kwa kubadilisha maisha yao, na naamini Mungu wa mbinguni kwamba umeachilia neema katika maisha yao kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Tachukua vipeperusho hapo, tupewa maelekezo, lakini subirini kwanza hapo hapo. Subirini kwanza, naomba wasubiri kwanza. Naomba wasubiri kwanza. Naomba kanisa tusikilizane. Wakorinto ile tulioanza nayo wa pili sura ile ya 8, sura ile ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Naomba nirudie kusoma maandiko yale. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Naomba tunapokwenda kwenye maombezi, ni kweli tutaombea mambo mengi, ulinzi na habari ya kupokea ahadi, lakini naomba wewe ambao unajiona kabisa kwamba umelemewa mno kuliko nguvu zako, uje hapa mbele. Pia na wewe ambaye hapo ulipo umekata tamaa ya kuishi, kama upo, naomba uje hapa mbele. Wewe ambao unaona jaribu ulilo nalo, mambo unayopitia yamekulemea mno kuliko nguvu zako, karibu. Wewe pia hapo ulipo umekata tamaa hata ya kuishi, karibu hapa mbele. Na naomba kanisa tusimame. Watumishi wa Mungu, asante. Mungu awabariki.